Wote aliowachagua hakupotea hata mmoja. Huu ni wakati wa wale waliowana kurudi katika nyumba ya baba yao. Mungu awabariki sana. Leo tunaenda kuona ibada yetu katika muda mchache ili tuweze kuzungumza na wana na binti za Mungu kulingana na mapenzi ya Mungu makamilifu katika maisha yetu. Kabla ya kuanza, naomba tutafakari neno katika nyimbo za wokovu, katika nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu, wimbo 140. Tutaimba ubeti wa kwanza, wa pili kulingana na muda, ili tuanze mahubiri, tusipoteze muda sana. Ukichukuliwa na mashaka yako na kuona hofu kwamba utakwama, uhesabu mibaraka yake Mungu, na utashangaa kwa rehema yake. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Na kukiudhiwa na huzuni nyingi, ukiona msalabani mzito, uhesabu mibaraka kuchwa pia, na kwa moyo wote utasifu Mungu. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Wengi watamani mali ya dunia, utajiri wako ni Mwenyezi Mungu. Uhesabu mibaraka na kumbuka, mali haiwezi kufungua mbingu. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Na katika mambo yote huku chini, ukumbuke pendo kubwa la Mwokozi, na ujumlishe mibaraka yote, tena mwisho atatuchukua kwa uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Mungu akubariki sana mpendwa. Mungu akubariki sana wewe ambaye upo tayari kwa ajili ya kusikiza neno la Mungu.
Huu ni wakati wako mpendwa, kwa sababu unayo bahati kukutana na ujumbe kama huu. Ni ujumbe ambao unalenga maisha yako, ni ujumbe ambao una lengo moja tu, wa kubadilisha maisha haya ya mwili na kuwa watu wa kiroho zaidi, kwa sababu maisha ya mwili, Biblia inasema wapandao katika mwili watavuna uharibifu, lakini wale wapandao katika roho, hao wanatumaini la ufufuo, uzima wa milele. Wanategemea vitu vingi ndani yao kuliko yule ambaye anategemea mwili. Maana tukitegemea mwili hatuwezi kuiona mbingu. Mungu awabariki sana. Basi somo letu la leo ni kuchukuliana mizigo. Somo letu la leo ni kuchukuliana mizigo. Kabla ya yote, naomba tumuombe Mungu ili tupate nguvu, maana maombi ndiyo silaha yetu. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuinua na kukushukuru wewe uliye Mungu wa haki milele na milele. Ubarikiwe jina lako, maana wewe ni mtakatifu. Usifiwe, utukuzwe milele na milele. Hakika Mungu, tunakuja mbele zako tukiamini kwamba wewe ni Mungu usiyelala, ni Mungu unayekesha kwa ajili ya watu wako. Tunayo madhaifu Baba, tunayakabidhi mikononi mwako, maana ulisema njooni wote mliolemewa na mizigo ili upate kuwatua. Ukasema hata kama dhambi zikiwa nyekundu kama damu, Baba utazifuta na kuwa nyeupe kama theluji. Baba, ulisema kwamba limshindalo mwanadamu kwako linawezekana. Ndiyo maana tunakuweka namna ya kuwa wa kwanza Baba, tunakufanya kwamba wewe ni Mungu ambaye unastahili kupewa nafasi ya kwanza, maana hakuna mwingine ambaye anatakiwa kukaa nafasi hiyo, maana vya kwanza vyote ni vya kwako, maana ndivyo ulivyo, maana ndivyo unavyostahili. Tunakuja jinsi tulivyo Baba, tukiwa na madhaifu mengi, tunaomba uturehemu, utuweke chini ya damu yako ili tuweze kupata ondoleo la dhambi. Andamana pamoja nasi katika mwanzo huu mpaka kumaliza. Baba, mimi ni chombo chako, nitumie kama chombo ili niweze kutoa wazo lako kikamilifu. Nipatie mifano, nipatie ujasiri, ili Baba niweze kutoa kulingana na vile ulivyoliandaa. Mimi nabeba tu, lakini mpandaji anayelikuza neno hilo ni wewe mwenyewe Baba. Mimi si chochote, siwezi kufanya lolote. Hata kama naweza kutembea, lakini aliyeviumba viungo vyangu ni wewe. Hata kama naweza kuongea Baba, kinywa changu kinaongea kwa sababu kiliumbwa. Ndio maana nasema mimi sina chochote, yote ni ya kwako. Naomba unitumie utakavyo wewe, kuanza mwanzo mpaka mwisho. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana mpendwa, umebahatika kukutana na ujumbe huu. Maana ujumbe wa Mungu ni kwamba unalenga wale wanaosikia, kwa sababu ndani yao kuna watakaobarikiwa, kuna wale ambao watatibiwa na kuna wale ambao watajibiwa majibu yao. Tunaenda kuona tuchukuliane madhaifu, tuchukuliane mizigo, mapungufu au madhaifu. Naomba nisome andiko la Wagalatia, nisome andiko la Wagalatia, andiko la Wagalatia sura ya 6, Wagalatia sura ya 6 mstari wa 2. Wagalatia 6 mstari wa 2, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Mungu akubariki sana mpendwa. Hapa tunaenda kuona tuchukuliane mizigo. Kuna mtu akisikia maneno haya anaweza akachanganyikiwa, akasema mbona sielewi? Maana hapa kuna neno mizigo. Unajua, katika maisha ndugu yangu, nataka nikupe kitu fulani ambacho kitakusaidia. Biblia inaposema mizigo ni kwamba mwanadamu kama mwanadamu anapoumbwa, amezaliwa katika tumbo la mama yake, anakuwa mtoto, anakuwa, anatambaa, anatembea mpaka anakuwa mtu mzima.
Jinsi mtu anavyozaliwa mpaka anapitia katika hatua zote za kuwa kijana mpaka mtu mzima. Maisha ya mwanadamu yana vitu vingi sana. Maisha ya mwanadamu yamejawa na vitu vingi sana. Ndiyo maana Biblia ikasema kwamba hacha ya kwetu iwe uongo, lakini ya Mungu iwe kweli, kwa sababu Mungu katika mwili huu aliweka vitu ambavyo sio vikamilifu, ili mwanadamu asiwe mkamilifu kama yeye, ili mwanadamu asikamilishwe kwanza, awe ni mtu ambaye sio mkamilifu. Sijui unanifuata vizuri. Mwanadamu kama mwanadamu, unapozaliwa unazaliwa ukiwa na mapungufu. Hayo mapungufu ndiyo yale tunayoyaita madhaifu, na hayo madhaifu ndiyo mizigo tunayoongelea hapa. Biblia inasema tuchukuliane mizigo. Naomba unifuate vizuri. Tuchukuliane mizigo, ikiwa ina maana wewe una madhaifu yako, mimi nina ya kwangu. Kwa hiyo nichukue ya kwangu na ya kwako, tuyaweke kando, alafu maisha yaendelee. Sijui kama unanielewa. Mungu akubariki sana. Wewe una madhaifu yako, mimi nina ya kwangu, lakini isifike hatua mimi nayaona ya kwako ndiyo madhaifu na ya kwangu naona sio madhaifu. Hilo sio neno la Mungu. Neno la Mungu linasema tuchukuliane madhaifu, tuchukuliane mizigo. Madhaifu uliyo nayo, mapungufu uliyo nayo ni mzigo, kwa sababu hayo mapungufu yanakufanya wewe usiwe mkamilifu. Hayo mapungufu hayakukamilishi, na ni kitu ambacho Mungu alikifanya kiwepo ndani ya mtu, kwa sababu usiwe mkamilifu kama yeye. Wewe ni mtu unayemtegemea Mungu. Mungu anatakiwa awe mkamilifu yeye, ili yeye akiwa mkamilifu, sisi tusio wakamilifu tumtegemee yeye aliye mkamilifu. Mungu akubariki sana. Kuna wakati Biblia inakuwa inaongea mambo lakini haiweki wazi, na ukija kama mtu wa kawaida unasoma kama gazeti ama kama kitabu chochote, huwezi kuelewa nini maana ya kitu unachokisoma. Lakini Biblia inahitaji ufunuo. Ukifunuliwa na Roho Mtakatifu, ukifunuliwa na Bwana mwenyewe, atakusaidia kujua nini maana ya andiko. Andiko lenye pumzi lafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo tunakuja kufundisha kile ambacho kiko wazi, tunakuja kufundisha kile ambacho kimefunuliwa, maana kile ambacho hakijafunuliwa hakituhusu. Hicho ni cha Mungu na anajua kwa nini asikifunue, lakini kile kilichofunuliwa ni kwa ajili yetu na watoto wetu. Mungu akubariki sana mpendwa. Watu wengi linapokuja swala la madhaifu ya watu wengine, wanakuwa mstari wa mbele kukaripia, kukemea, kuhukumu, kudharau, kukebei na kadhalika. Wanasahau kwamba hakuna mwanadamu mkamilifu chini ya jua. Hakuna mwanadamu mkamilifu chini ya jua. Wanahukumu bila kuangalia ya kwao. Ya kwao yanawashinda. Wanakalia kuzungumzia mambo ya watu. Wao wana macho ya kuona madhaifu ama mapungufu ya watu. Wao wana akili za kuchunguza mizigo ya watu. Nikimaanisha mizigo, naongelea madhaifu. Maana yeyote ambaye ana madhaifu, yeyote ambaye ana mapungufu, hiyo ni mizigo. Mimi nina mizigo yangu, na wewe unayenisikiliza muda huu una mizigo yako. Kwa hiyo Biblia inatuambia tuchukuliane mizigo. Kuchukuliana mizigo sio swala rahisi tukiwa hatuna upendo.
Maana tunaposoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuanza mstari wa kwanza kushuka, ni somo linazungumzia upendo. Upendo wa kweli hauna unafiki ndani yake. Upendo wa kweli haudanganyi. Upendo wa kweli hauna hasira. Upendo wa kweli hautakabari. Upendo wa kweli haujivuni. Upendo una mambo mengi yameongelewa pale. Ukiwa una upendo, huwezi kuchukua madhaifu ya mwenzako. Kwa hiyo kabla ya kuweza kuchukuliana mizigo, lazima tushiriki upendo kati yetu. Maana Bwana Yesu alisema, chukuliane mizigo ninyi kwa ninyi, pendaneni ninyi kwa ninyi, msihukumu kwa baya, msimrudishie mtu baya kwa baya. Na nilikuwa namaanisha hivyo, msimrudishie mtu baya kwa baya, msihukumu msije mkahukumiwa. Lakini kama kuna kitu cha kuonyana, onyaneni katika amani ya Bwana, onyaneni katika upendo. Kama kuna kitu cha kukaribia, karibia katika upendo, karibia katika hali ya hekima. Maana hayo ndiyo mafundisho ya Mungu, hayo ndiyo mapenzi makamilifu ya Mungu. Kumbuka somo letu la leo ni kuchukuliana mizigo. Narudia tena, kuchukuliana mizigo. Mizigo nikiwa namaanisha mapungufu au madhaifu. Katika hali ya kawaida, kila binadamu ana madhaifu, kwa sababu madhaifu ni kama marangi. Marangi yako mengi, ni kama chakula. Chakula kuna aina mbalimbali ya chakula, lakini mtu huwa anapendelea chakula fulani, lakini haimaanishi vyakula vingine hawezi kula, lakini kuna chakula ambacho anachokipendelea. Madhaifu, tunatoa mfano wa chakula ama rangi, kwa sababu madhaifu yako mengi kulingana na watu walivyo, na haya madhaifu kila mtu anayo kwake. Sasa inawezekana madhaifu yako hayafanani na madhaifu ya ndugu yako, lakini yote ni madhaifu. Inawezekana madhaifu yako hayafanani na madhaifu yangu, lakini yote ni madhaifu. Madhaifu yana aina mbalimbali, lakini kwa ujumla yote ni madhaifu. Mapungufu yana aina mbalimbali, lakini yote ni mapungufu. Kwa hiyo kile usichokiweza wewe ama kile ambacho ni mzigo wako, kuna mtu mwingine kwake sio mzigo, na kile ambacho kwako wewe si mzigo, kwa mtu mwingine ni mzigo. Naomba unielewe vizuri. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie uzima ili uweze kusikia neno lake na kulielewa na kuliishi neno lake. Madhaifu ni kama rangi. Narudia, rangi kuna nyekundu, nyeupe, kijani, njano na kadhalika. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaja akapenda njano, mwingine akapenda nyekundu, lakini zote ni rangi. Na ndio kama madhaifu, yote ni madhaifu, lakini kila mtu ana ya kwake. Mimi nikipenda rangi nyekundu haimaanishi blue sio rangi. Nikipenda rangi nyeupe haimaanishi nyeusi sio rangi. Zote ni rangi, lakini mimi napendelea nyeusi na mwingine anapendelea nyeupe. Madhaifu, kile ninachokiweza mimi mwingine hawezi, na kile ninachokishindwa mwingine anaweza. Hivyo ndivyo alivyo madhaifu. Kwa hiyo katika hali ya kawaida kila mtu anatakiwa kutambua hilo, kwamba hata kama tuna hukumu, hata kama tuna kebei, hata kama tuna dharau, hata kama tunashtakiana, hata kama tunakaripia, Ya kukaripia ama kufanya mambo yote haya niliyoyataja, lazima utambue kila mwanadamu ana mapungufu yake. Ukijua hilo, Mungu atakubariki sana, na kila unachokifanya katika kukaripia madhaifu ya mtu mwingine, utakuwa na hali ya hekima, utakuwa na hali ya kujichunguza kwanza, kujiangalia kwenye kioo, ili uweze kukaripia jinsi unavyokaripia leo. Mungu akubariki sana. Ndugu yangu, hakuna mwanadamu mkamilifu. Hakuna mwanadamu mkamilifu chini ya jua. Binadamu wote tunayo mapungufu. Ndiyo maana Biblia inasema tuchukuliane mizigo. Tukichukuliana mizigo, nafikiri tutaishi upendo, na tukiishi upendo tunaitwa wana wa Mungu, maana upendo ni asili ya wana wa Mungu. Upendo ni sifa ya wana wa Mungu. Upendo ni taifa la Mungu. Mungu awabariki sana. Hawa watu wanapenda kuwahukumu watu wengine kwa mizigo yao, lakini wao wanashindwa kujua hata na wao pia wana mizigo yao ambayo yanawashinda ya kwao, wanakalia kusema ya wenzao. Naomba niongee hili. Watu walio wengi wanaona makosa makubwa kwa wenzao, alafu kosa zaidi tunalolifanya sisi ni pale tunajiona sisi ni special kuliko watu wengine. Mizigo ipo mingi, lakini iko tofauti, ikiwa na maana watu tulivyo wengi na hata mapungufu ni mengi, kwa sababu kila mtu ana ya kwake. Tunapaswa kuchukuliana mizigo yetu ili tufanye haki sawa kwa watu wote. Tunapofanya hivyo, tunatimiza agizo la Bwana Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Taifa la Mungu, hatutakiwi kutajwa katika mambo fulani fulani ambayo ni aibu. Mtoto wa Mungu hatakiwi kutajwa katika mambo fulani fulani ambayo ni mambo ya aibu. Kuna sifa ambazo tukizisikia kwa wewe mtoto wa Mungu, sisi tunaaibika. Tunaaibika kwa sababu Mungu tunayemtaja kila siku sio Mungu wa tabia tunazoishi. Mungu anatufundisha tuwe watu wanyoofu, watu wenye hekima, watu wanaotembea katika upendo, watu ambao wanaoendeshwa na Roho Mtakatifu. Mungu si kama sisi tunavyodhani. Mungu si kama sisi tunavyofikiri. Mungu ni mtaratibu sana, lakini maisha yetu hayana utaratibu. Lazima tushakie kile tulicho, kwa sababu tunadai Mungu katika vinywa vyetu, lakini sivyo ndivyo tulivyo. Mungu anatuagiza upendo. Je, tunao upendo? Maana mtu akiwa na upendo tutachukuliana mizigo. Mtu akiwa na upendo hawezi kuona makosa ya mwenzake ndiyo makosa makubwa kuliko yale yeye anayotenda. Maana kuna watu usiku yupo kwenye mambo yake, lakini mchana anajifanya mtu safi sana. Na huyo mtu akisikia fulani amekosea, anajifanya mstari wa mbele kukaripia, anajifanya yeye ni mtakatifu zaidi, anasahau madhaifu yake. Ndiyo maana Biblia inatufundisha kwamba tuchukuliane mizigo. Hakuna kitu sahihi kuliko kuchukuliana mizigo. Maana hata katika nyumba wanandoa, mume na mke, tukielewa kwamba kila mtu ana madhaifu, hatuwezi kwenda mbali sana katika shida au matatizo yanayotukabili kwa namna moja ama nyingine.
Kwa sababu kuna tatizo halihitaji kuwaomba watu ushauri, halihitaji kwenda mbali ili watu watusaidie. Kuna mambo ambayo wanandoa wenyewe wanaweza kuyarekebisha, wanandoa wenyewe wanaweza kukaa chini na kuyamaliza. Lakini tukiwa tunajua jambo moja kwamba kila mtu ana madhaifu, na tukishatambua hilo, basi tuchukuliane mizigo. Tuchukuliane mizigo. Kuchukuliana mizigo ni pale unapotambua kwamba hata mimi nina madhaifu yangu, hata mimi nina mapungufu yangu. Kwa hiyo nisione ya mwenzangu kwamba ni makubwa kuliko ya kwangu. Unachukua ya kwako, unachukua na ya kwake, mnayaweka kando, halafu maisha yanaendelea. Mungu akubariki sana. Tuache unafiki ili tutende mapenzi ya Mungu. Mungu awabariki sana. Mungu anatupenda nasi pia tuonyeshe huo upendo kwa watu wengine. Mungu anatujali nasi pia tuonyeshe kuwajali watu kama Mungu anavyotujali. Mungu anatuthamini na sisi tuwathamini watu kama Mungu anavyotuthamini. Mungu akubariki sana. Naomba tusome katika Warumi sura ya 15. Warumi 15, samahani, Warumi 15 mstari wa kwanza. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu miongoni mwetu na ampendeze jirani yake, apate wema akajengwe. Tunasoma mstari wa kwanza, huu ulikuwa mstari wa pili, samahani. Basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuuchukua udhaifu wao wasio na nguvu. Mungu awabariki sana. Wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Sisi tulio na nguvu ambao tumepata neema ya Mungu, sisi ambao sio watoto kiroho, sisi ambao hatutambai tena kiroho, maana katika roho kuna mtu anazaliwa na anakuwa katika roho, anakuwa pia mtu mzima, anakuwa kijana katika roho, anakuwa mtoto katika roho. Sasa kuna watu ambao wanatambaa kiroho. Hawa watu Biblia inaongelea ni kwamba hawa bado wana mizigo, wana madhaifu katika mambo ya roho, wanahitaji msaada, sio kuwasema, sio kwamba anapokosea unamwona yeye ndo wa ajabu, sio kwamba anaposhindwa kufanya jambo fulani unamwona yeye ndo hatari, ndo wa sifuri sana. Lakini Biblia inasema hawa watu tuwasaidie, tuchukue mizigo yao, wale walio dhaifu. Sisi ambao tumepata neema ya kutembea kidogo kidogo, sio sana, hatujakuwa watu wazima, labda tumetembea kidogo, hatua kidogo. Hao bado wanatambaa. Hao wanaotambaa Biblia inawaita wadhaifu, wanayo mizigo, na hiyo mizigo tuichukue, tuchukuliane hiyo mizigo, tusiwaongelee kwa watu wengine, tusiwe tunawateta, tusiwe tunaona kwamba wao hawawezi. Kwa maana ukichunguza hata wewe ulivyoanza, ulikuwaje? Ulianza kama yeye, lakini kwa neema ya Mungu uko hapo ulipo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uko hapo ulipo si kwa sababu wewe ulijitahidi, hapana, ni kwa sababu Mungu alipenda uwe jinsi ulivyo. Mungu akubariki sana. Tuchukuliane mizigo, tuchukuliane mizigo. Kuchukuliana mizigo inaashiria upendo, na tukiwa na upendo tutakuwa wana wa Mungu wazuri na binti za Mungu. Maana tunapopendana tunaonyesha picha ya mitume. Mitume waliishi katika ushirika, mambo yote walishirikiana, walionyesha upendo wao ambao walipewa na mwalimu mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Na huo upendo walitaka makanisa yote ambayo yaliyobaki waweze kushare huo upendo. Mungu awabariki sana.
Udhaifu wa asiye na nguvu ni mapungufu kwake. Kwa hiyo mtu huyu anahitaji msaada. Katika maisha ya kiroho kuna watu ambao wameshapiga hatua ya kutembea na wengine bado wanatambaa. Narudia tena. Kwa hiyo anayetembea asimcheke anayetambaa, bali amtie nguvu ili siku moja naye atembee. Mungu akubariki sana. Ni katika njia ile ile ya kuelezea mapungufu tulio nayo, madhaifu tulio nayo ni mizigo. Na tukichukuliana hiyo mizigo sisi kwa sisi, hatuwezi kuitoa nje. Tukichukuliana hayo mapungufu yetu, hatuwezi kuwaambia watu wengine, yatakuwa ndani na tutailinda katika hali ya upendo. Hakuna mtu atamteta mwenzake kulingana na madhaifu aliyonayo. Hiyo ndiyo hali ya kuchukuliana mizigo. Tuchukuliane mizigo, sio mimi nichukue wa kwako tu, uchukue wa kwangu na mimi nichukue wa kwako. Maana nikichukua wa kwako na wewe una wa kwangu, hakuna ambaye atautoa nje. Tutalinda katika hali ya upendo na unyenyekevu, tukitambua sote kabisa kila mtu ana mzigo wa mwenzake. Hakuna ambaye atautupa nje, hakuna ambaye ataupeleka mbali. Mtaulinda na mtakuwa wenyewe mnajua madhaifu kila mtu anayo, na mmoja akikosea mnasameheana kulingana na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema tusameheane, tuwe katika hali ya upendo, tukishauriana katika hali ya upendo, tukitumia hekima katika mambo ya kukaripia, katika mambo ya kuonyana, hekima iwepo ili mambo yaende sawa. Anayetembea hatakiwi kumrudisha nyuma huyu anayetambaa, kwa sababu huyu anayetembea leo, jana alikuwa anatambaa. Kwa hiyo, kwa sababu ameshajua kutembea, asijione kwamba yeye ni wa ajabu, asijione special zaidi, bali tuchukuliane mizigo. Wale ambao wanatembea tuwaonyeshe jinsi ya kutembea, maana kwao kutembea ni mzigo. Ni madhaifu, hawawezi. Ni madhaifu, hawawezi. Tunatakiwa kuyalinda yale madhaifu, kwa sababu ukiangalia upande mwingine na sisi tuna ya kwetu ambayo bado hatuwezi. Kwa hiyo tunahitaji kuchukuliana mizigo, kubeba ile mizigo, lakini tusiitupe. Kuibeba nikimaanisha kwamba kulinda siri ya mtu katika kile yeye anachokishindwa, kumwelewa mtu hata kama anashindwa, wewe unaweza. Usiende nje ukamsema kwamba yule hawezi. Hapana, hiyo ndio kuchukuliana mizigo. Usimhukumu mtu kiasi cha kumwona kwamba yeye ni mtu wa ajabu kwa sababu amekukosea. Jiulize, umewakosea watu wangapi? Umekosea mara ngapi kwa siku? Lakini wewe hujatendewa hicho unachotaka kumtendea ndugu yako. Samahani sana. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki. Naomba tusome Wakolosai. Wakolosai sura ya 3. Wakolosai 3 mstari wa 13. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Mungu awabariki sana. Tuchukuliane madhaifu yetu, ndugu zangu. Hili neno ni neno la Mungu. Neno la Mungu linasema tubebe madhaifu ya watu ili ya kwetu yaweze kubebwa. Tusameheane ili nasi tuweze kusamehewa. Tusilaumiane tusije kulaumiwa. Hakuna mkamilifu chini ya jua, wote tuna madhaifu. Lakini bado Mungu anatupenda na hawezi kusema hayo madhaifu kwa watu wengine.
Mungu analinda siri ya kila mtu. Mungu ana faili ya siri za aibu za kila mtu, lakini Mungu hashei na mtu mwingine. Inabaki kuwa siri ya Mungu na ya wewe ambaye unafanya yale mabaya. Sasa Mungu angekuwa kama sisi, mimi na wewe tungekuwa wapi leo? Lakini kwa sababu Mungu ni upendo, Mungu anayafunika yale madhaifu yetu, anayachukulia yale madhaifu yetu, anayabeba. Si kwamba yeye ana madhaifu, yeye yale madhaifu anayafuta, anaona si kitu, anakuita njoo, najua kile ulicho, una madhaifu, lakini nataka nikutumie. Lakini mwenzio amekukosea kidogo tu, unaanza kumsema kwa watu, unaanza kumuona yeye ni kitu cha ajabu ajabu. Je, Mungu akikuona hivyo wewe utakuwa mwenye laana, kwa sababu kile unachomfanyia ndugu yako kwa sababu amekukosea, Mungu naye hawezi kupenda hivyo. Mungu naye atakufanyia hilo hilo, kwa sababu wewe unajiona wewe uko sawa. Na samahani sana, wewe unajiona uko sawa, wewe unajiona uko sawa, na kama unajiona uko sawa, ina maana unajipa moyo kuwahukumu watu wengine kwa mabaya. Mungu hapendi. Mungu atakuadhibu kwa sababu unasahau kile ulicho. Wewe una madhaifu mengi, unatakiwa kukumbuka. Ukikumbuka kwamba hakuna mwanadamu mkamilifu, utabarikiwa sana. Na katika kila unachokitenda utatenda ukikumbuka jambo hili, na huwezi kumhukumu mtu bila kuchukuliana madhaifu. Tuchukuliane madhaifu ili Mungu atubariki. Mungu akubariki sana. Barikiwa leo na ujumbe huu. Tutakutana tena katika wiki ijayo ikiwa ni mapenzi ya Mungu. Share ujumbe, like na kucomment. Utabarikiwa kwa kazi unayoifanya. Asanteni sana.